Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na kitu ambacho DIAMOND Platnumz bwana amefanya. Tunasema kwamba DIAMOND ni moja kati ya wasanii ambao kwa hapa Tanzania bwana amekuwa akisemwa sana. Hiki ni kitu cha kawaida sana hususan kwa mtu mwenye jina kama yeye na popularity ambayo yuko nayo. Ni kwamba kila siku huyu jamaa watu wamekuwa wakimzungumzia positively na wengine wamekuwa wakimzungumzia negatively. Yani wengine wamekuwa wakimsifia na wengine wamekuwa wakimkandia. Sasa this time around bwana, kitu ambacho tumenotice kutoka kwa DIAMOND Platnumz bwana ni kwamba kuna style ya muonekano. Umeona bwana, kwenye suala zima la muonekano, yani mambo ya appearance, ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamekuwa wanachukua point kwa ajili ya kumsema DIAMOND Platnumz kwa muda mrefu kidogo sasa hivi, zaidi ya miaka kama mitatu hivi, DIAMOND amekuwa watu wanamsema sana kuhusiana na staili ambazo anabadilisha kuhusiana na muonekano wake. Hapo awali watu walimkandia sana kuhusiana na kwamba alikuwa anamkopi Asake, and then kuna kipindi wakasema kwamba anamkopi Quavo kutoka Marekani. Sasa this time around bwana, kuna kitu ambacho amekifanya na tumeanza kuhisi kama vile DIAMOND anafanya hivi makusudi tu, ili mradi tu awapatie watu sababu ya kumzungumzia, kwa sababu kadri ya yeye jinsi anavyozungumziwa ndivyo anavyozidi kufanya vizuri, yani mambo yake yanazidi kwenda kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo issue ya yeye kuzungumziwa anachukulia kama publicity stunt, anachukulia kama kiki kwa ajili ya kupushi kazi zake, ukizingatia kwamba sasa hivi yupo kwenye hii project nzito kweli kweli ya Wasafi Festival ambayo ni tamasha ambalo linazunguka mikoa tofauti tofauti. Sasa kipindi ambapo anajiandaa kwenda kuperform Wasafi Festival kule Mtwara, ndipo akaja na hii staili nyingine tena bwana. Hii hapa bwana ni kwamba amejipiga plaster usoni, na hii ni moja kati ya staili ambazo zilikuwa ni very popular miaka ya mwaka 2000 huko ambapo hii ilikuwa ni staili ya rapper kutoka Marekani anaitwa NELLY. Umeona bwana. Kwa hiyo wabongo walivyomuona DIAMOND Platnumz bwana amejipiga plaster usoni, moja kwa moja watu bwana wakawa wameshaelewa kabisa kwamba sasa this time around baada ya kukopi mionekano ya watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti Afrika, sasa this time bwana ameamua sasa amkopi msanii rapper kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la NELLY. NELLY ni rapper fulani hivi maarufu sana, ametrend kwa muda mrefu sana tokea mwaka 2002, kama sikosei, yani kuanzia 2004 2003 hivi mpaka sasa hivi of course bado ni msanii mkubwa tu kule Marekani na watu wengi sana bado wanamfahamu. So NELLY bwana ndiyo staili mpya ambayo DIAMOND ameikopi kutoka kwake. Sasa huko mitandaoni imekuwa pia ni moja kati ya mada ambazo watu wameanza kuzizungumzia. Kwa mfano kuna peji tofauti tofauti huko Instagram zimeposti kuhusiana na hiyo issue ya DIAMOND Platnumz bwana kuonekana na muonekano huo mpya akiwa amefanana kabisa na rapper wa Marekani NELLY. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba DIAMOND Platnumz atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Kila kitu anataka aige ndo aenjoy. Umeona bwana eh? Haya, kuna mtu mwingine hapa na naye pia ameposti hiyo hiyo. Hapo akasema kwamba bwana NELLY is typing, yani ikiwa inamaanisha kwamba NELLY huko Marekani atakuwa ameiona hii na kuna kitu anataka kuzungumza kuhusiana na hiyo style yake kukopiwa na DIAMOND Platnumz. Sasa hapa kuna komenti nyingi sana bwana, wabongo wamekuja kuweka komenti nyingi mno kuhusiana na hii issue ya DIAMOND bwana kuonekana kama vile amekopi style ya NELLY sasa hivi, ambapo hapa kuna jamaa hapa anaitwa Chidi Obo, Chidi Obo yani underscore ameandika kwamba alafu huyu wa nyuma si yule. Okay, ngoja tuishie hapo. Ameweka comment ambayo kidogo siwezi kusoma yote mpaka mwisho kimaadili. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana NELLY mbali sana, mbona kamuiga Kitale au Mkude Simba msemi? Yeah, of course hii style pia ya kujipiga plasta usoni, Mkude Simba na yeye pia uaga anafanyaga hivyo. Umeona hata wakina Sharu Millionaire enzi zile nao pia walikuwa wanafanya hivi hivi na wenyewe nao pia walikuwa wanajipigaga plasta usoni. Kwa hiyo watu wamemfananisha na NELLY, labda wameshindwa kumfananisha na Mkude Simba. Umeona bwana. Haya. Ehe, kuna mtu mwingine hapa na yeye pia amekuja amesema bwana huyu amemuiga Kitale bwana, hawa wote waige mfano wa Rayvanny. Okay, kuna mtu anasema bwana, yani huyu mwamba akitaka kufanya kitu anaingia kwanza Google usiku kucha anaiga, anaangalia nani amuige. Ehe, kwa mtu hapa anaitwa Emery KE kutoka Kenya ameandika kwamba bwana anajiforce tu kuongea Kinyamwezi maana hakuna chochote anachokifanya zaidi ya kuvuruga. Kwa mtu anasema bwana, mbona show post huyu jamaa ana matatizo gani? Mbona anaposti tu vitu vya ajabu ajabu? Kwa mtu anasema bwana, bado hujasema utasema tu. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment bwana, NELLY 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 is typing then. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba haki hili nita haya bwana. Kuna mtu hapa amecomment amesema kwamba haki ya Mungu huyu jamaa ni teja kabisa.
Kutokana na ile plaster. Maana watu wengi sana wenye maplaster plaster kama hivi huwaga ni mateja, wengine huwaga wanawachukuliaga hivyo, lakini kwa zamani ilikuwa ni kama fashion kipindi hicho NELLY ana rock nayo. Umeona bwana? Kuna mtu mwingine hapa amekuja kucomment kuhusiana na issue ya lugha ambayo DIAMOND alikuwa anaizungumza. Wakati katika hiyo video hapo bwana DIAMOND alikuwa anazungumza Kiingereza. Sasa kuna mtu hapa amekuja kucomment kuhusiana na Kiingereza chake, ameandika kwamba bwana, ila huyu jamaa kizungu hajui kabisa, unaona kama kizungu kinamkataa kabisa. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema hivi, bwana, mimi naitwa Teacher Allen, ndiye mwalimu wa Kiingereza wa DIAMOND Platnumz na nimeamua kujitolea kumfundisha lugha ya Kiingereza bure kabisa. Nimeamua kujitolea kumfundisha lugha ya Kiingereza bure kabisa. Ingia kwenye Instagram yangu. Akiwa amezungumzia hivyo. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, huyu jamaa anatuonyesha mambo ya ajabu kabisa. Akitoka kwa Asake sasa hii, katoka kwa Asake sasa hivi yuko kwa NELLY. Sijui nani atakayefuata. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu DIAMOND bwana hatuwezi kusema kwamba amemkopi mtu wa Marekani, huyu amemkopi Mkude Simba Kitale. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. This time around bwana DIAMOND bwana ameinua watu, mashabiki wameanza kuzungumza kuhusiana na staili yake mpya aliyojipiga plasta usoni, ambapo kuna wengine wanasema kwamba amemkopi NELLY, wengine wanasema kwamba amemkopi Kitale Mkude Simba. Comment ni nyingi, ni moja kati ya topic, ndio maana nimekuambia kwamba hii ni moja kati ya topic ambazo zimemake headline kweli kweli huko mitandaoni. Bwana, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema bwana, domo Kiingereza hajui kabisa, maskini anazidiwa hata na Konde Boy mjeshi, anatema ngeli kinoma. Okay, watu wengi sana wanasema kwamba kwa sasa hivi kwenye issue ya lugha ya Kiingereza bwana, watu wanasema kwamba bwana DIAMOND Platnumz bwana yuko nyuma. Sio sawa kabisa na Harmonize. Watu wanadai kwamba sasa hivi Harmonize ni haraka mno, Harmonize ameweza kuzungumza Kiingereza fluidly. Yani Konde Boy bwana ana uwezo mkubwa sana sasa hivi wa kuzungumza Kiingereza tofauti na DIAMOND Platnumz. Wanadai kwamba DIAMOND bwana kidogo kwenye swala la lugha bado bado. Hiyo pia ni moja kati ya komenti nyingi sana ambazo tumekutana nazo kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Haya, kuna mwingine anasema bwana alianza kwa Asake akaja kwa Quavo, sasa hivi anavyosema kama anavyosema Kiba, sasa hivi amefika kwa NELLY. Haya bwana, mambo hayo. Hao ni wabongo huko wameamua wamzungumzie DIAMOND kuhusiana na hiyo issue ya muonekano. So hii bwana, naweza kusema kwamba hiki ndio kitu ambacho DIAMOND mwenyewe anakitaka. Yaani anataka awe anazungumziwa kama hivi, wala sio kitu kibaya sana kwake. Nadhani yeye mwenyewe ana malengo, ndio maana huaga anafanyaga hivi vitu makusudi. Ukiwa kama mdau, wewe pia bwana unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section. Unazungumziaje hili swala la DIAMOND kuonekana kama vile anakopi sana vitu, anakopi kuanzia watu wamekuwa wakimlalamikia kwa muda mrefu kwamba anakopi beat, anakopi melody, anakopi mashairi. Kuna sometimes wanadai kwamba anakopi mpaka mavazi, muonekano na kila kitu. Hebu tuambie unazungumziaje hii issue? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.